Kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi nimetembea.
Haleluya! Twende kwa Bwana, cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana. Yes. Cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana. Yes. Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe
Uinuliwe.
Wewe.
Katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe?
Mtukufu
katika utakatifu,
mwenye kuokoa
katika sifa,
uliye
kwa upepo wako, katika adui,
hali wakazama
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote, aliye kama wewe?
ni nani Mtukufu
katika utakatifu, kuogopa katika sifa, uliyefunga kwa upepo wako,
mwenye uliye bali
kaufunikiza adui,
wakazama
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi Uinuliwe
Yesu, wewe,
wewe wema,
uabudiwe Yesu, wewe, wema, uinuliwe Yesu, wewe, wema.
Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema. Yes. Yes. Makofi kwa Bwana. Makofi. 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 Amen. Amen. Uinuliwe. Yesu. Wewe. Wema. Uabudiwe.
Uliyeumba kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
Bahari Bwana wakazama
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi. Oh,
E Bwana, katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe?
Ni nani Utukufu
Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa, uliyeumba kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
wenye kuogopa uliye bahari wote wakazama
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi Mwambie Bwana,
Mengi, Mungu wetu anaweza. Anaweza Bwana Yesu, anaweza Mungu wetu.
Okay, nashukuru sana. Sisichukue muda mrefu. Na mtu ambaye labda yupo Nungwi anatokea mjini, labda anatokea sehemu mbalimbali, ili afike mahali hapa na ajue eneo hili linaitwaje na namna ya kufika labda.
Namna ya kufika hapa kanisani, unapotoka mjini unakwambia konda wakushushe Sabasaba njia ya Mafa, na ukifika mahali pale kuna mabodaboda, unaweza ukauliza tu kanisani, watakuleta Mafa, sehemu inaitwa Mafa Kiboyoyo. Kwa kwamba unaweza kutokea Mafa, lakini mtaa ambao unatambulika ni Kiboyoyo. Kwa hiyo ukifika pale mabodaboda wote, ukiuliza mtu yote ukimuuliza kanisani, watakuleta moja kwa moja mahali hapa. Na hata kama una shida mbalimbali, unahitaji maombi, unaweza ukachukua namba ya simu, tunaomba na watu hata ambao wako mbali, na Bwana anafanya kwa imani. Kwa kwamba unapoweka imani kwa Mungu, hata kama uko mbali, tunaweza tukaomba na wewe na Bwana akakujibu kule kule uliko. Na namba yangu ya simu ni 0752 21 25 71. Kwa kwamba mahali popote unaweza kupiga simu muda wowote, tukaomba kwa ajili yako na Bwana akajibu sawa sawa na mapenzi yako, na jina la Bwana litukuzwe zaidi na zaidi.
Amina. Mimi naamini hiyo namba ya simu umeitaja, lakini umeenda haraka haraka kidogo. Hebu tuirudie tena namba ya simu ili ambaye anaandika kule aweze kuiandika kwa urahisi.
Namba ya simu ni 0752 21 25 71, au namba ya Tigo 0674 74 71 62.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru sana mchungaji. Mungu akubariki sana.
Asante sana, karibu sana mwandishi wetu wa habari.
Amina, nashukuru sana. Amina.
Mungu akubariki sana kwa huduma hiyo, na Bwana akutunze zaidi na zaidi.
Amina,
Naweka imani katika neno la Bwana siku ya leo. Weka imani, utakuwa mwandishi mkubwa wa media, kwa hiyo ministry yako itakuwa kubwa zaidi. Kwa weka imani kwa neno la Bwana.
amina sana. Amina. Okay, asante sana, nashukuru sana.
Amen.
Na hapa tulikuwa na mchungaji wetu kiongozi ambaye anaenda kutuongoza na kwa muda huu wa ibada, lakini nikuage kwa sababu mambo mengi ambayo tunaenda kufanya. Nikushukuru sana kwa ambao unaenda kufuatilia katika channel hii. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Geoffrey John. God bless you. So thank you so much.
Bwana. Amen. Kila kitu lazima kitakaa sawa. Amen. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana, kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Amen. Mchapie Bwana makofi. Sasa na somo linaendana na wimbo huo huo. Kama unaandika sasa, unaweza kaandika kuweka imani kwa Yesu. Kuweka imani kwa Yesu. Haleluya. Kuweka imani kwa Yesu. Na hapo tunaenda kuongelea neno imani. Imani kwa mujibu wa Biblia, kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Wangapi tumefika Waebrania? Wangapi? Wangapi waliofika? Yaani nashauriwa hivi, unapoanza lazima uanze pamoja na watu wako. Amen. Naomba wote tufike Waebrania. Twende pamoja. Wote tumefika? Wote tuko tayari? Amen. Basi Maandiko yanasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa wazee wetu walishuhudiwa kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo zaidi. Hadi mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona neno imani, kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa leo tunaenda kuongelea imani katika Kristo Yesu, kuweka imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Wengine imani zao wameweka kwa wazazi wao, yaani mzazi wake ndio msemaji wa mwisho. Wengine imani yao wameweka kwa wachungaji wao, kwamba mchungaji wao ndio msemaji wa mwisho. Wengine imani zao wameweka kwa mababu zao, kwamba hata kama babu alishakufa bado anamkumbuka babu yake, na anapopata shida anasema ngoja nikimbilie kwenye lile kaburi la babu nikamwelezee shida zangu. Na kwambia hujaweka imani yako mahali sahihi. Na leo tunapoongelea imani, kuweka imani katika Kristo Yesu, na utaenda kuona matokeo ya kuweka imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Yaani kipindi nasoma hili neno, yaani mwenyewe anajipima kwenye hili neno kwamba imani yangu nimeweka wapi? Haleluya. Halafu nikawa namtazama Yesu na mtafakari Yesu, ambapo mwanzilishi wa imani ambayo niko nayo na ambayo inalingana na kuweka katika imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Wengine wameenda mbali sana. Yaani wengine wameenda mbali sana. Yaani imani zao wameweka kwenye vitu vinavyoharibika, kwenye vitu viharibikavyo ambavyo havina matokeo yoyote. Yaani wengine imani zao wamewekewa kwenye vitambaa, wengine imani zao wamewekewa kwenye chumvi, wengine imani zao wamewekewa kwenye miti. Yaani kwamba unapoona mti mkubwa, hapo ndio naenda naabudu. Haleluya! Lakini nakwambia hivi, imani ya kumwamini Yesu Kristo. Tunaona mwanamke mmoja pale kisimani, na yeye alikuwa ameweka imani ya kumwabudu Mungu katika mlima. Kwa kwamba nakwambia hivi, hata kama ukiweka ukaenda kwenye milima huko, kama hujaweka imani yako kwa Kristo Yesu ni kazi bure. Haleluya. Yaani ukiweka imani kwa Kristo Yesu unatembea kwa uhakika, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hivi si unanielewa? Sijui kama unanielewa kwamba Yesu ukiweka kwake imani, kwamba unakuwa na uhakika ya kile kitu ambacho unakitarajia. Unaweka imani kwa Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi, na yeye ukiweka kwake vitu vyote tunavyoomba Bwana anathibitisha. Amen. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ibrania kwamba hata dunia unavyoiona hii haikuumbwa kwa vitu vilivyo Sahihi kwamba hakuanza kukamata udongo, hakuanza kukamata kitu hiki, akaanza kuumba. Lakini nakwambia mwana wa Mungu aliye hai, na yeye hata katika uumbaji huo alikuwepo tena. Maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza unaona kabisa tayari Roho wa Mungu alikuwepo na Yesu Kristo alikuwepo na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu ulitumika kwenye kuumba. Kwa hiyo kwamba alikuumba kwa vitu sahihi, kwani kwa imani Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa imani, akawa anatamka vitu vinatokea. Haleluya! Yaani anatamka neno la imani kwamba iwe nuru, kwa imani yake ambaye ni mwanzilishi wetu, vitu vinatokea kwa sababu ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Na sasa nakwambia tumejenga imani juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, kwamba tunapotamka vitu vinatokea. Haleluya! Yaani tunapotamka vitu vinatokea. Ni kuwa na uhakika, ni kuwa na uhakika. Na sisi Yesu tuna uhakika naye, tuna uhakika naye. Haleluya! Hiyo ndio imani, kwamba hiyo ndio imani, kwamba ni lazima tuende kwa kuweka imani Yesu, kwa Yesu Kristo ambaye yeye ndiye mwanzilishi, na tunaona imani, tunakuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini mambo ya kuzingatia katika imani, mambo ya kuzingatia katika imani, mambo ya kuzingatia katika imani. Amen. Mambo ya kuzingatia katika imani. Yaani imani muda mwingine kwamba unaweza ukaonekana watu unapoambia jambo la imani kwamba namwamini Mungu atafanya jambo hili, wengine wanabaki wanashangaa kwamba huyu kitu anachokiongea mbona hakiwezekani? Kwa nini hakiwezekani? Nakwambia sasa kwamba katika imani, yaani kwamba kama ni mgonjwa, yaani wewe ni mgonjwa na watu wanakuona kabisa ni mgonjwa, lakini umeweka imani kwa Kristo Yesu, unaanza kuona uzima ukiwa bado wewe ni mgonjwa tayari unaanza kusema ya kwamba kwa sababu neno la Mungu kwamba unapokuwa ndani yako, kwamba umeweka imani kwa Yesu Kristo, umemwamini Yesu Kristo, na anasema kwa kupigwa kwake nimeponywa na kuwekwa huru. Kwa hiyo kwamba hata kama wewe ni mgonjwa bado unaanza kukiri imani ya kwamba mimi ni mzima. Haleluya! Hiyo ndiyo imani, kwamba unaanza kukiri ya kwamba uzima uko ndani yako, kwa sababu yeye ambaye unamwamini yuko ndani ya maisha yako, na yeye ndiye ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Kwa kwamba ni kuwa na uhakika, kwa kwamba unaweka imani kwa Kristo, unaweka uhakika kwa Kristo ya kwamba hata kama watu wananiona bado ni mgonjwa, lakini mimi ni mzima katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Yaani imani muda mwingine, yaani mtu aliyeweka imani kwa Kristo, muda mwingine hata madaktari huwa wanashangaa. Yaani wanaweza wakapima kabisa, wakaona ugonjwa ambao kwamba yaani umeshindikana, wenyewe wamechanganyikiwa, lakini kuna mtoto ambaye amelala pale ameweka imani kwa Bwana, na katika kuweka imani kwa Bwana, mara madaktari wanaanza kushangaa, anaanza kutoa vitu Mungu alipomwekea, alafu mtu ananyanyuka anaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Na katika imani, kwa nini ameweka hivyo? Kwamba anapoweka hivyo kwamba ili Mungu atukuzwe na kuonekana ule utukufu wake, ya kwamba yeye aliyetenda yuko juu ya vitu vyote. Si mnanielewa? Yaani anapofanya hivyo kwamba ili watu wajenge imani kwake kwamba yale yasiyowezekana kwake yanawezekana. Lakini jambo lingine, kwa Tumesema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, kwamba unapomwambia Bwana, unapomwomba Bwana, umeweka imani kwake kwamba haijalishi mazingira yako yako vipi, haijalishi umeishi vipi, kwamba la yamkini tu umekaa ndani ya Kristo Yesu, watu watakudharau, wao watakuona kwamba haufai, lakini unapokuwa ndani ya Yesu Kristo unakuwa na uhakika kwa kwamba hilo ni kweli jambo la muda tu. Haleluya! Yaani unapoweka imani kwa Bwana, yaani inakuwa ni jambo la muda tu. Jambo lingine imani kwamba yaani ni kuona ya vitu, yaani kuna vitu ambavyo kwamba unatamani Mungu afanye, wewe unaanza kuviona, naweka imani, kwa sababu ni bayana ya mambo yasiyoonekana katika ulimwengu. Kwa hiyo wewe unaanza kuviona, yaani kwamba watu hawavioni, wewe katika imani unaanza kuviona vitu hivyo katika imani. Haleluya! Yaani kama wewe bado hujaolewa, unaanza kuona ndoa yako. Haleluya! Kama wewe kijana bado haujaoa, unaanza kuona ndoa yako, unaanza kuona watoto wako katika imani. Haleluya! Na mtu anapotembea kwa imani ya Kristo Yesu hivyo, nakwambia vitu vitakuwa vinatokea. Haleluya! Yaani bado hujaanza biashara, bado hujaanza biashara yako, lakini biashara yako umeweka imani kwa Bwana kwamba jambo hili nimemwambia Bwana na nimeweka imani kwake, unaanza kuiona biashara yako. Nakwambia hivi, yamkini unamwambia Bwana nahitaji kujenga nyumba, unaanza kuiona nyumba yako wakati fedha ya kununua kiwanja hauna. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo imani, hiyo ndiyo imani, kwamba unaanza kuviona vitu wakati havijawa dhahiri, kwa kwamba hata Mungu mwenyewe anaumba dunia hii si kwa vitu vinavyoonekana kuumba, kwamba tayari vimeshaumbika, anaanza kutamka kwa kwamba anaona dunia, anaona watu. Hivi unanielewa mpendwa, kwamba Mungu mwenyewe anaanza kuviona vitu vinatokea. Hiyo ndiyo imani, hiyo ndiyo imani. Na unapoweka imani hivyo, kwamba unaweka imani, naanza kuona vitu kwamba katika ulimwengu unaanza kuweka imani kwa Bwana, Bwana atafanya hili. Kwa unapoweka imani kwamba nyumba yangu ipo inakuja, lakini kiwanja huna, halafu unaingia moja kwa moja kwenye matendo. Haleluya! Yaani unaenda sasa kwenye kile kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya, kwamba ni kitendo cha kuanza kutamka sasa vitu vitokee. Amen. Hebu tuende kwenye maandiko ambayo sasa tutaenda kujikita hapo. Tutaenda kujikita hapo. Na tukiongeza andiko moja kwenye Waebrania kabla tujatoka mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko, ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya! Kwamba mtu anayemwendea Bwana lazima aamini ya kwamba yuko. Kwa kwamba unapoweka imani kwa Kristo Yesu, uamini ya kwamba yuko na yeye anawapa thawabu wale wamwitao, wale wamtafutao. Na kwambia, naongea na washindi ambao wako hapa, ambao wanaona mambo makubwa na magumu yasiyowezekana, wanaona yanawezekana kwa sababu wameweka imani kwa Kristo Yesu. Haleluya. Na nikwambie hivi, wale waliobadilisha ulimwengu kwenye Biblia, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema kwamba wale waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Haleluya. Walikuwa wameweka imani kwa Yesu Kristo kwamba yale mambo yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu yalikuwa yanawezekana kwa sababu waliweka imani kwa Mungu aliye hai. Kazi ya imani, kazi ya imani ni kufanya yasiyowezekana Kibinadamu. Kazi ya imani ni kufanya yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu ili kumpa Mungu utukufu. Haleluya! Hiyo ndio kazi ya imani, kwamba anafanya kuliko akili za kibinadamu zinavyoweza kufikiria ili kumpa Mungu utukufu. Na tukimbie kitabu kile cha Mathayo. Tukimbie kile kitabu cha Mathayo. Mathayo anasema nini? Mwandishi huyu Mathayo anasema nini juu ya imani? Anasema nini juu ya imani? Anasema nini? Mathayo sura ya 17 na mstari wa 20. Na mstari wa 20. Huyu mwandishi nampenda. Tunaona habari hapa ambayo anatoa. Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka hapo uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana. Tarudia hapo. Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, ni mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Haleluya! Tunaona hii habari ya Yesu Kristo, wanafunzi wake wameletewa mtu ambaye alikuwa amepagawa na mapepo, kwa kwamba akaletewa ili wao kwa kwamba wamuombee, wakashindwa kumwombea, wakashindwa kutoa. Halafu tunaona kwamba yule mwanamke anamleta kwa Yesu Kristo, kwamba anamwambia kwamba wanafunzi wako tuliwapa ili ya kwamba waweze kumwombea, lakini walishindwa. Yesu tunaona na wajibu kwamba hiyo ilitokea hivyo kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Haleluya. Kwa hiyo kinyume chake kwamba usipoweka imani kwa Yesu Kristo, kinyume chake kwamba utakuwa unaona unafanya jambo halifanikiwi, unafanya jambo halifanikiwi kwa sababu hujaweka imani kwa Yesu Kristo. Lakini nakwambia ukiweka imani kwa Yesu Kristo, maandiko yanasema kwamba yote yanawezekana. Halafu anasema hivi, jamani, anasema hivi, jana najaribisha, natoa mfano wa kitu kidogo sana, kwamba anasema hata mkiwa na imani kidogo kidogo kama punje ya haradali, kama punje ya haradali, kwamba ni mbegu ambayo ni ndogo sana, ni mbegu ambayo ni ndogo sana. Tunaweza tukalinganisha kwa leo hii kama mbegu ya mchicha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwamba anasema kwamba hata mkiwa na imani, kwa kwamba na mimi nawaambia TAG nayo kwamba hata kama kwa imani hiyo hiyo kidogo ambayo tulionayo, nakwambia tutaweza kuibadilisha Zanzibar, tutaweza kugeuza mazingira ambapo kwamba palikuwa ni porini pakawa ni mjini, kwa sababu tumemwamini mwana wa Mungu aliye hai ambaye anatuambia mkiwa na imani hata kiasi ya punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ng'oka, na utawatii na utaenda. Haleluya! Kwa kwamba tunayo mamlaka, tunayo amri, tunazo nguvu, kwamba tunapomwamini Yesu Kristo tunakuwa na uhakika wa kuamrisha kila ambacho tunakitaka katika maisha yetu. Haleluya! Tena anasema kiasi cha punje cha haradali. Shida yako leo iko wapi? Kwa nini vitu havitokee? Kwa nini kanisa hatuoni matokeo? Wajibu anatupa kwa sababu ya upungufu wa imani zetu, lakini anatuambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali tutaona matokeo. Na ninakwambia kwamba nimemwamini Mungu, nimeweka imani kwa Bwana, nimeweka imani kwa Bwana. Wewe hata usipoweka, ila mimi nakwambia nimeweka imani kwa Bwana, na Bwana anaenda kufanya mambo yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu, kwa sababu yupo mfalme Yesu ambaye nimeweka imani kwake na vitu vitatokea. Haleluya.
Kwamba tukisimama vizuri na Yesu Kristo, tukasimama kwa imani ambayo Yesu Kristo anaisema, tutabadilisha mazingira, tutabadilisha kila hali ambayo unaiona ni ngumu katika Zanzibar, na tutaona matokeo ya juu sana, kwa sababu tumeweka imani yetu kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja ndio maana nakwambia kwamba na neno linapotoka madhabahuni, kwamba ukiweka imani inabadilisha maisha. Mtu mmoja niko nimelala, nikaanza kuona kwamba amejenga nyumba, lakini nyumba yake hajaimaliza. Amewezeka bati hajamaliza. Nikaanza kumwambia Bwana, na umeisha muda sasa, muda mrefu. Nilimwambia mtumishi hapa, yeye hata mtu yote sikumwambia. Yaani siku hizo kadhaa sikumwambia. Nikaacha kumwambia, nikamwambia mtu mwingine ambaye ni katibu mtunzaji wetu Monica. Nikamwambia nimeona mtu amejenga nyumba lakini nyumba hajaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba hajaimaliza. Sasa naanza kumuuliza Mungu kwamba huyu ni mtu hajatengeneza maisha yake, kwamba ni nyumba ya ufalme wa Mungu au ni kitu gani? Baadaye nikamfuata nikamwambia, Bwana, kuna jambo hili Mungu amenisemesha, lakini naona kabisa ni nyumba, huna kiwanja, lakini nyumba yako tayari katika ulimwengu wa roho, wewe una nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Yeye namwambia neno la imani, namwambia neno la imani. Namwambia imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Jamani, ninaposema hivyo sio nalielewa neno. Nakwambia imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, kwamba yeye alikuwa hata, lakini namwambia neno la imani, anasema kwamba hivi inawezekana, nakwambia inawezekana kwa neno la Bwana. Naanza kuchukua hatua ya imani, halafu utaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo unaposikia neno la imani ni kuanza kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri mmoja anasema, tena Nipoka anasema hivi kwamba the miracle is in movement, kwamba unapotaka muujiza, unapotaka neno la imani, ni lazima uanze kutembea kwa imani, ni lazima uanze kutembea kwa imani kama neno linavyosema. Haleluya. Yaani wanasema yote yanawezekana kwa imani, halafu tembei kwenye matendo yako kwamba neno linasema tembea, hauwezi kuyapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya hapo yule mtu nilimfuata nikamwambia sasa, hebu anza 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 kuingiza kwenye matendo. Baada hapo ananiambia na imani kwa maana kwamba yaani unaanza kufanya kitu ambacho hauna. Yaani unaanza kufanya kitu hauna. Imani inafundisha imani ya kumwamini katika Yesu Kristo, ya kumwamini Kristo Yesu. Kwamba unapoweka imani kwa Bwana, nimeanza kutangulia hapo mbele kwamba hata kama unaumwa unamwamini Yesu Kristo kwamba mimi ni mzima wala sitakufa, sitakufa bali nitaishi. Unaanza kufikiri neno la uzima ya kwamba sitakufa bali nitaishi, kwa sababu unaanza kuona uzima ndani ya neno la Kristo, ndani ya Mungu aliye hai, unaanza kuona uzima. Haleluya. Sasa niambia mtumishi, sasa nitafute kiwanja. Na ananiambia hivyo, anasema yani sikuwa na pesa kabisa. Na mimi nikaambatanisha imani hiyo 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 niambia, anasema na mimi natembea hivyo hivyo kwa imani. Bwana Yesu sasa. Na ninapokuambia hivi, yaani sasa hivi yuko kwenye rent. Ni mwaka huu, yaani ninapokuambia hivi ni mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwaka huu anasema sasa inawezekana. Alafu nikaona kipando kwa kweli ndogo tu. Hiyo ndio Mungu huwa anafanya ili kwamba atukuzwe, kwamba imani unapoweka, ili kwamba Mungu atukuzwe kwa mambo yasiyowezekana. Kwamba watu walikucheka, walikuona kwamba hufai, lakini nakwambia ni jambo la muda tu. Mambo unamwamini Mungu, nakwambia ni jambo la muda. Ukianza kuingiza tu imani hiyo kwenye matendo, utaona vitu vinatokea. Haleluya.
Sasa hata sasa kujenga alikuwa nikamwambia kwamba utajenga kabisa.
Kwa hiyo ninachokwambia si hao tu, mimi mwenyewe ndio nimeishi hivyo. Na hili somo nalipenda sana. Na kipindi hata namuomba Mungu katika somo hili, naanza namwambia Bwana, anza na mimi katika somo hili. Nataka niishi imani katika Yesu Kristo,
Kwamba nione mambo makubwa ya ajabu yasiyowezekana kwa akili zangu, ndio nione Bwana akitenda katika maisha yangu. Haleluya. Naenda kwa mfano mtu mwingine ambaye ndio maana nakwambia kwamba katika ulimwengu wa roho jinsi ambavyo kwamba Mungu umeweka kwake vitu umeshate, lakini unapoingia tu kuweka kwenye matendo, kuweka imani kwake, vitu vinatokea. Lakini adui shetani huwa anaweka kwamba kudhoofisha imani. Kazi ya adui ni kudhoofisha imani, kwamba anaanza kudhoofisha imani, unaona kwamba hili jambo haliwezekani, unaona haiwezekani, kile unavyofanya unaona haiwezekani, lakini nakwambia unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, imani umeweka kwa Yesu. Neno limesema kwamba mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, hakuna neno ambalo litashindikana kwenu. Yote yatawezekana, yote yatawezekana. Kumiliki kampuni inawezekana, huduma kwenda mbele inawezekana. Hata wachawi wasema kwamba huyu hataenda mbele, huduma hii itakufa. Nakwambia kwa neno la Bwana huduma itapaa kama tai. Nakwambia Bwana atatuinua kama tai. Naye sinasema neno hili, nasema neno hili, nasema neno hili kwamba Bwana wa Bwana atashinda. Ambaye tumeweka imani kwake, kila mmoja wetu mahali hapa atakaa atapaa kama tai, kwa sababu tumeweka imani kwa mwanzilishi wetu Yesu Kristo ambaye alianzisha kazi njema mioyoni mwetu. Haleluya.
Kipindi namuomba Mungu, nakwambia hivi, hata kipindi naanza huduma hii nilianza kwa imani. Anajua jirani yetu hapa. Amen. Anajua jirani yetu hapa. Nilimchukua tukaja hapa, bado ni pole. Hiyo ndio imani, kwamba unakuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kwamba unatembea na Mungu kwa uhakika, kwa sababu namwamini kwamba ni Mungu aliyekwambia, unakuwa na uhakika.
Bwana Yesu asifiwe.
Namwambia sasa, Bwana anasema kuanza huduma. Kaambia twende tukatafuta eneo. Tunakuja huku ni porini. Tumefika mahali hapa, yaani hapo ilikuwa ni pori. Miaka ya nyuma nakwambia. Nimefika naanza kumwomba Mungu, ananiambia Bwana, hapa nitalijenga kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Nikapiga magoti. Kwenye kiwanja mbele yetu. Pia na imani, amen.
Nikapiga imani, nikaanza kumwambia Bwana, nikaanza kumwambia Bwana.
Alafu tukaanza kutafuta kiwanja. Wakati tunarudisha nikamwambia Bwana, wewe hili ni jambo la muda tu, kwamba hapo uliposema lazima vitokee. Na mimi nikakaa kwenye imani hiyo hiyo, nikakaa kwenye imani hiyo hiyo. Alafu baada ya muda eneo kunipeleka eneo lingine, halafu kununua milioni 5. Akaenda mtu mwingine akanunua kwa milioni 7. Tukawa eneo limeenda. Nikasema bado nitaendelea kwa Bwana. Haleluya.
Lazima vitu vitokee. Nakwambia mtu ambaye ana imani kwamba hiyo ndio jambo la wakati tu, kwamba ni kukaa tu kwenye imani hiyo hiyo. Ibrahim alipewa ahadi miaka mingi akasubiri, kwa sababu amemwamini Mungu aliyemwahidi ya kwamba itatokea. Alimwamini Mungu, aliweka imani kwa Mungu aliye hai. Haleluya.
Sasa imeenda imeenda, wao wenyewe wakaanza kunitafuta, ambia eneo bwana, tunauza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa alikuwa ameshaosha msingi, naongelea imani kwa Bwana. Haleluya. Na akasema anauza milioni 14. Nikasema the miracle is in movement. Now I want to move even I don't have money.
I have a lot of money from the heaven and God will provide this money. Hallelujah.
Hebu unanielewa? Madara wakaanza wamekuja kunigongea asubuhi nyumbani kwangu, mimi nimelala. Wakaja wakanigongea na hapo niko kwenye kinyumba cha kupanga na kwa kwenye nyumba ya kupanga. Hapo anakuja kunigongea. Anasema mtumishi wa Bwana, kumbe ni mtumishi wa Bwana.
Haleluya. Wakati wakagonga pale.
Sasa kile kama ni bwana kinauzwa. Hapo kaniambia pesa ndogo sana. Mwenyewe nilikuwa nazo namba zake nikampigia sasa akaniambia hivi, Bwana hao wamekudanganya. Hata siwajua hao watu, mimi nauza milioni 14. Nikasikia Roho Bwana kwambia kwamba neno langu nitalitimiza.
Umeweka imani kwangu nitalitimiza. Nenda hata kama huna pesa.
Nikatoka nikamwanza kwanza naenda kwenye kazi.
Haleluya. Hiyo ndio imani. Haleluya. Hiyo ndio imani. Nakwambia wana tie Tukiweka imani kwa Bwana tutaipindua Zanzibar. Tutaona vitu vinatokea yale yasiyowezekana, kwamba amesema hata tukiweka imani kidogo kama punje ya haradali, tutauambia mlima ung'oka, tutaambia mahali hapa Bwana nitaishi hapa, na Bwana atalithibitisha neno lake. Haleluya.
Nikaja kaanza kuelewana hapo, kaanza kuelewana hapo, nikasema hapa baada ya kungoja hiyo pia akasema milioni 7, alafu nikasema milioni 7 hiyo siku mfukoni. Hiyo ndio imani, amen. Yaani imani ilikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, imani na mambo yasiyoonekana. Yaani kama unaanza kuona vitu navyo wakati hauna.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio imani.
Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti, yaani unaanza kuona watu wananyanyuka, viwete wanatembea wakati wao bado hujanyanyua kiwete. Na si tu kukaa hivyo kwamba atanyanyuka tu huku haujaweka movement ya kuwapata au viwete.
Ni lazima wapate na kuweka mkono juu yao, alafu utaona Bwana anakutokea pale pale, kwa sababu
Anasubiri tuweke imani yako na kuondoka.
haleluya.
Amen. Sasa ona yawezekana kwa imani halafu yani uchukue hatua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno liko dhahiri, neno liko wazi kwamba tunapoishi kwa imani ya Yesu Kristo, kukaa katika Yesu Kristo, vitu vinatokea. Nakwambia hiyo hiyo ndio mwambia milioni 7, akasema basi wewe ni mtumishi wa Bwana, ipe tu hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu aliposema hiyo hiyo nikamwambia sasa unajua mtumishi, kama ulivyosema sasa,
Lakini hapo hiyo fedha sina.
Amen. Ninayo fedha kidogo, amen. Yule mwanamke alikuwa na kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu amesema neno lake, yaani ukiwa na imani kidogo, bwana mimi ninacho kidogo hicho hicho.
Haleluya. Nikamwambia hivi, Bwana, hapa mimi naweza
Nikapambana gharama nikapata milioni 4. Akasema hivi, wewe ni mtumishi nini? Akasema wewe ni mtumishi wa Bwana. Leta tu hiyo hiyo. Hapo zingine zinazobaki utaandika kwamba utamalizaga lini. Haleluya. Hivi unajua hiyo ninayokuambia? Haleluya. Hiyo ndio imani. Halafu baada ya hapo tukaita mwanasheria. Namuuliza Mungu, nilikuwa nimekaa pale. Naambia Mungu, sasa hii iliyobaki niandike muda gani? Mwaka mzima. Ananiambia wewe, mwaka mzima mimi ndio nikia kwa vitu vyote hivi. Andika mwezi mmoja.
Haleluya. Bwana pale nikaandika mwezi mmoja. Nikamwambia Bwana kama uishivyo,
Bwana inawezekana. Namwambia hivi ndani ya yaani wiki moja tu imeisha, ananipigia simu. Mtumishi, una 100,000 hapo? Nikasema ninayo, njoo. Namalizia. Hauna 200,000 hapo, njoo. Tunaanguka. Una 150,000 hapo, njoo tunamaliza. Una ngapi hapo tunamaliza. Hapo mwezi unakuja kuisha, nimeshamaliza kidogo kidogo. Amen. Hiyo ndio imani. Na nikasema kwamba hapa hapa huduma inaanza. Haleluya. Hapa hapa huduma inaanza. Na mjeshi nikafanya hivyo hivyo. Nakwambia Bwana amefanya.
Kwa kwamba ninapolihubiri neno kwamba najua Mungu anachofanya, najua Mungu anachofanya. Haleluya.
Na unapoona hivi hata katika eneo hili la ulimwengu, unajua mimi mtume. Yaani Bwana ameshanisemesha kabisa. Kwa kwamba nikaenda kwa imani hivyo hivyo. Yaani nikaja nikazunguka nikasema Bwana sikusema hapa.